Kuzaliwa ndo mapenzi yenyewe kuzaliwa. Ninayo mashine ya kutosha kufanya kazi.
Maana kuna zingine mpaka uziimbie dede. De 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 de. Mtu
Ama cha kasusi wala nini, zaidi ya mazoezi ndio kila kitu.
Wapo wengi tu
Kwa kweli antena inafanya kazi.
Sijaona mabadiliko yoyote. Nilikuwa unaweza kwa mashine lakini hali ile ile tu.
Kwa shughuli yetu leo ukisimamia guta uchoki.
Ni maoni ya baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wakieleza kuhusu matumizi ya kinywaji aina ya Alkasusu kilichopata umaarufu siku za karibuni. Imeelezwa kuwa matatizo ya kisaikolojia yanayoendana na msongo wa mawazo yanawakumba zaidi wanaume chini ya umri wa miaka 35 yamekuwa chanzo cha kuwepo kwa upungufu wa nguvu za kiume. Kufuatia kuwepo kwa tatizo hilo, wanaume wamejikuta wakitumia mbinu kadha wa kadha ikiwapo kula mihogo mibichi, kutafuna karanga pamoja na kula nazi. MCL Digital imefanya mazungumzo na baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam ili kutaka kujua jamii inapokeaje taarifa hizo.
Kwa jina naitwa Kitwana Omari Muhode au maarufu Mohode hapa kijiweni kwangu. Ile kuhusu swala zima la Alkasusi, mimi mwenyewe binafsi baada ya kuanza ile biashara nilikuwa mpenzi sana wa kuitumia ile kitu. Ilikuwa haipiti hapa mimi bila kuita na kugonga. Kwa siku naweza nikapiga vikombe vyangu vitatu vinne, yani kitu cha kawaida. Mara ilifikia hatua mpaka kuna bwana mmoja nilichukua hadi namba yake ya simu, huyo alikuwa akitoka huko lazima nipitishie hapo. Sijaona mabadiliko yoyote. Nilikuwa unaweza kwa sababu mashine lakini hali ile ile tu ya vile vile uzoea kawaida, lakini yani mabadiliko hakuna kwa kweli.
Mimi ninachoomba tufanye mazoezi kwa wingi.
Mwisho lini wanasema mwanangu?
Wavivu kwa mazoezi. Wachache sana wanafanya mazoezi. Miili tu inakuja ovyo ovyo. Miili mikubwa kama ndo fashion, lakini ile ndio inayotuumiza. Ama cha kasusi wala nini, zaidi ya mazoezi ndio kila kitu.
wanapenda kutumia hiyo alikasusu na hizo dawa wanazopitisha kwenye machupa, wanakunywa kwenye vikombe hivyo, wakidai kwamba ndio vinavyoongeza nguvu za kiume. Wapo wengi tu, sijasema kwamba ndio wengi nakutana nao, hapana. Asilimia design hiyo kweli wapo. Mimi nasema labda mavyakula tunayokula na hata hayo madawa wanaokunywa nayo yanasababisha, kwa sababu mtu dawa hazijapimwa sawa, anakuambia bwana, hii ukinywa utakuwa uko vizuri, sijui umeelewa, hazijathibitishwa, lakini mtu anakunywa kwa imani yao, anajua ni kweli. Kuna wengine labda kwa imani yao wanasema kweli inawafanya inakuwa ni sawa, lakini kwa mimi, kwa fikira yangu mimi naona wala si sawa.
Matumizi ya kinywaji aina ya Alkasusu kinachoelezwa kuwa kinaweka heshima ya ndoa, baadhi wanakifagilia kinywaji hicho huku wengine wakisema si lolote.
Mujara.
Kwa nini inaitwa Halkasusu?
Ni mchanganyiko wa mimea, kuna karafuu, tangawizi, iliki, abdalasini, halbat sauda. Mimi nachukua sehemu hii kwa mashehe zetu Tabata. Unga halisi unatokea Tanga. Kwa unakuja unga kama unga ushatengenezwa kila kitu. Pale wanapikia maziwa tu. Sisi wasambazaji tunachukua tunasambaza.
Kwanza alkasusi unga wake ni wa njano njano na inakaa robo kilo, inauzwa shilingi 3,500. Hii inasisimua mwili, haswa sisi wazee kujikuta kidogo, alhamdulillah, uchovu uchovu unatoka. Kwa shughuli yetu leo ukisimamia guta uchoki, msisimuko wakati utakapokuwa kwenye mechi hapo ndo utasikia mashallah, alhamdulillah.
Mimi bwana sikubaliani kwamba Alkasusu inaongeza nguvu za kiume. Mimi nakunywa kama burudani, kama kahawa, lakini nguvu za kiume unazaliwa nazo binadamu uhalisia pale unapozaliwa. Mimi nguvu zangu za kiume ninazo mwenyewe za asili za kuzaliwa. Hii nakunywa kama burudani tu na sinywi kila siku.
Hakuna kitu kama hicho. Hiyo kitu ni imani tu. Kama una una tu. Kama una nguvu una tu.
Hii si unakunywa kama kahawa, unavyokunywa kahawa. Umeona bwana? Unakunywa kama kahawa burudani, kwamba labda unavyokunywa kahawa Mbona watu wengine wanakuambia kwamba ukinywa kahawa upate usingizi. Sio kweli.
Hii hapa ukitaka ikusaidie, kwanza kunywa dawa ya kusafisha hilo tumbo lako. Walai ukipanda pale juu huwezi kushuka ukinywa hii. Huwezi kushuka. Lakini kama tumbo chafu, unakunywa ni uchafu tu.
Pamoja na fikra hizi za wananchi wa kawaida kabisa, wataalamu wanazungumziaje kuhusu hali hii? Daktari Chris Peterson anaeleza.
Tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume kwa kawaida linatafsiriwa kama kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu kwa wanaume. Of course liko kwa jinsia zote mbili, lakini linaonekana kuathiri zaidi wanaume. Ni kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu kwa namna yoyote ile, japo kwa asilimia zaidi ya 80 tatizo hili linatafsiriwa kama wanaume linawapata endapo pale tu ambapo mwanaume anashindwa au anashindwa kuhimili kusimama kwa uume kwa kipindi chote ambacho tayari kisaikolojia ameshajiandaa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri fupi sana yenye uelewa mpana kuhusu kukosa nguvu za kiume. Sababu basi, tofauti na wengi wanavyofikiria, tatizo la kukosa nguvu za kiume linasababishwa na mambo mengi sana, yakiwemo aidha uwepo wa magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu au hata ya muda mfupi ambayo yapo kwenye mwili wa mwanadamu, ambayo moja kwa moja anaweza kwa namna moja au nyingine yakampotezea uwezo wa mwanaume huyu kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Lakini pia sababu nyingine kubwa ambayo wengi sasa hapa hawaijui, na huenda hii ndio ikawa sababu kubwa kuliko hizi zingine, ni sababu za kisaikolojia. Wakati mwingine mwanaume anapitia matatizo kadhaa kadhaa yanayoenda kuharibu au kutikisa mfumo wake wa akili au kupata matatizo fulani ya kisaikolojia na kumsababishia basi kushindwa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Watu wengi wanakosea sana kwa namna ambavyo wana approach, wanakabiliana, wanatafuta njia za kukabiliana na tatizo la nguvu za kiume. Wengi huwa wanaenda kutumia madawa ambayo wao wanadhani kwamba yanaongeza nguvu za kiume. Madawa haya yanaweza akawa aidha ni ya hospitali, ya kisayansi au hata baadhi ya njia zingine za kienyeji za kawaida za asili ambazo wanafikiria wao zitaongeza nguvu za kiume. Kwa ushauri tu wa kitaalamu ni kwamba tiba au njia ambayo itasaidia kukabiliana na nguvu za kiume itategemea tu kwanza na sababu ambayo imepelekea nini ambacho kimempelekea mwanaume huyu kupata tatizo la nguvu za kiume. Kwa mfano basi, wanaume wengi wanapata matatizo haya ya kutoshiriki tendo la ndoa kikamilifu kutokana na sababu za kisaikolojia. Na alafu sasa matokeo ni kwamba huku mtaani wengi wanapeana tiba za kulazimisha uume usimame ili aweze kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Sasa endapo kama huyu mwanaume tatizo lake hili linatokana na matatizo tu fulani ya kisaikolojia, afu wewe unatumia matibabu ambayo yanalazimisha uume kusimama na vitu vingine ili ushiriki tendo la ndoa, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Na mara nyingi sana njia hizi ambazo zinatumika kukabiliana na tatizo la nguvu za kiume kwa macho ya kawaida zinaweza zikaonekana kama ni njia sahihi, lakini kiuhalisia ni kwamba hizi sasa ni moja ya matatizo mengine makubwa ambayo yanaweza sasa kuathiri afya ya huyu mtumiaji zaidi na zaidi sana. Hivi karibuni niliwahi kupata kesi moja ya mwanaume ambaye aliwahi kutumia dawa hizi za hospitali za kisayansi Viagra, ili kukabiliana na tatizo lake la nguvu za kiume. Amekuwa akishambuliwa na tatizo la nguvu za kiume mara kwa mara, lakini kilichotokea ni kwamba alifariki muda mfupi wakati akijiandaa kushiriki tendo la ndoa. Hii inaleta tafsiri gani? Inaleta tafsiri ya kwamba huyu mtu alitumia dawa kwa lengo la yeye kulazimisha kupata nguvu za kiume bila kujua kwamba zile dawa zina utendaji gani kazi mwilini. Zile dawa zinafanya kazi moja. Kwa mfano, kazi kubwa ya zile dawa ni kulazimisha moyo usukume damu kwa kasi zaidi ili basi ile damu iweze kusambaa mwilini na hatimaye uume uweze kusimama. Sasa kama huyu mtu ana matatizo ya moyo au ana magonjwa mengine, ni dhahiri kwamba hizi dawa ni lazima zitamuathiri. Kwa hivyo sio busara sana, kwa kifupi sio busara sana kutumia hizi njia ambazo watu wanadhani kwamba zinaongeza nguvu za kiume bila kwanza kujua sababu, chanzo hasa cha tatizo hili la nguvu za kiume ni nini. Inaweza ikawa ni magonjwa au sababu za kisaikolojia.
Madaktari wameonya kwamba kila tatizo lina chanzo chake, hivyo si sahihi kwa mwathirika kujitibia kwa dawa yoyote kabla ya kuonana na wataalamu ili kujua Kisababishi na kutibu tatizo husika. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.